Mwanamume hawezi kutelekeza ikiwa mwanamke hakumpa nafasi.
Mhm.
Na hii yataka from the beginning. Mimi jana nilikizungumza.
Okay.
Unajua mimi zingine napata kesi, mtamsikia mtu akwambia, ustadhi, mimi mume wangu nimechoka kuishi naye, haniangalii, hata mahari hajanipa.
Mhm.
Ukumuuliza muda gani, akwambia miaka 3. Sasa usichoke, ulianza mwenyewe kumharibu from the beginning.
Mm. Mm. Miaka 3 yote.
Muoneshe kwamba wewe una majukumu.
Una thamani. Mhm.
Wakati ule mtoto kutamshikia chupa, atakunywa chupa mpaka na ndevu.
Kweli?
Lakini siku ukiamua sasa ukamwona huyu mikono ya shika ukamwachia, akalia yeye amezoea kushika, ukamwachia, mwisho ataishika mwenyewe.
Mm. Ashika mwenyewe. Mm.
Lakini sasa mtoto mleavo ndivyo na mume mleavo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo. Ndivyo akuavyo.
Ukiamua kuwa Khadija, kuwa full version, usiulize.
Mm.
Lakini sasa ulianza wewe kumtelekeza, hele utamwambia yeye mke mume, mimi nioa bila mahari.
Mm. Wako pia watu.
Si ndio wewe umeanza kumtelekeza?
Mm.
Sijasema ni aibu wala sijasema ni makosa, lakini amua usikiweke ni kiegezo siku hiyo kwaja ukashtaki.
Mm. Ni vibaya. Mhm.
Unajua tatizo wewe mwenyewe ulikubali, kwa sababu sharia imekwambia mume lazima akulishe, mume lazima akuvishe.
Waanza. Mm.
Sawa?
Naam.
Mume lazima akulishe, mume lazima akuvishe.
Mhm. Akuvishe.
Wewe ukasema mimi bwana mume wangu nataka mai koko kuni koko. Sijui umefahamu lugha hiyo?
Mm.
Yani kula ni juu yangu na kulala juu yangu, kuvaa juu yangu, kila kitu, manake kila kitu mimi wewe mume kaa uwe free mind.
Kila kitu je. Mm. Mm.
Siku ukigombana usije ukahesabu kwamba hili ulimfadhili. Uliamua wewe kumpa sadaka.
Mm.
Sasa kuwatelekeza wanaume, kosa haliko kwa alotelekezwa.
Mhm.
Kosa liko. Mimi nakubali kwamba useme mwanamume hasimamii, hatekelezi majukumu yake kiukamilifu.
Mm. Mhm.
Mimi nakubaliana, lakini wakati gani? Wakati wewe mwanamke umemsimamia ngangari. Usipoleta hakupikwi, usipoleta hakulali, hailaliwi.
Mm.
Mpaka nilithubutu nikasema neno moja, mume hakukupa mahari na wewe usimpe mahari, kwa sababu yale mahari tumeyatoa si kwa jambo moja tu, kuhalalisha mimi niweze kulala na wewe.
Mhm. Mhm. Kweli.
Sijatoa mahari nisilale na wewe, acha nilale na mto. Nafikiri umenifahamu.
Mhm.
Acha nilale na godoro, lakini nisilale na wewe.
Mm.
So mahari si ya kitanda, mahari si ya babako, mahari si ya mamako, mahari yako wewe.
Mm. Mhm.
Na wewe nakupa mahari kwa ajili ya kitu fulani. Hicho kitu fulani hakitoki, mshati uwe ni mke, ni upewe mahari.
Mpaka. Mm. Kweli.
Sema wala angalia sharia, baba mama wanaweza kukuozesha, lakini hawawezi kukulazimisha utoe kitumbua.
Mm. Mm.
Ukamwambia hapo sasa karai lake.
Mm.
Ukiwa amekubali, yalla ni yeye, hakukubali, hakuna mzazi anaruhusiwa kuingilia jambo kama hili.
Mm. Mm. Mm.
Never ever. Sheria ikasema mke ameruhusiwa kukataa, na mke akikubali mwanzo imekula kwake, haifai, ni haramu.
Mhm. Kukataa.
Siku yoyote atukwambia na mimi leo sitaki, basi kama leo hutoniletea mali yangu na mimi basi mimi sitaki tena, na mimi hutalala na mtoto, anapata laana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu aliruhusiwa from the beginning.
Mm.
Sasa mara nyingi utakuta sisi tuharibika tunapopewa nafasi ya kuharibika na nyinyi. Aozeshwae huachishwa, aoae hawezi kuachishwa, na hakuna anayeoa, kila mtu huozeshwa.
Mm. Mm. Uwezesho.
Tumefahamu?
Mhm.
Sasa angalia kwa nini Mwenyezi Mungu ni kumprotect huyu mwanamke. Haki zako kuanzia mwanzo, huyu hakukuoa, ameozeshwa.
Mm.
Kwa hiyo usiogope, pigania haki zako. Akifanya mchezo ataatishwa. Na wanawake wengine, nitahesabu wanaume mpaka lini?
Mm.
Hukuhesabu.
Nitaolewa na huyu niachwe niolewe na huyu na huyu.
Bado umeolewa na ule mwanamume.
Mm.
Kuolewa na huyu. Wajua kama usichukue jambo lililohalalishwa na Mungu ni aibu.
Mm.
Chukua kuwa na kaida kila kilichoharamishwa na Mungu ni afadhali uolewe na wanaume 100 kuliko kuwa na boyfriend mmoja.
Ayo. Kweli.
Lakini saikolojia tumejengwa na ibilisi nitakuwa na mimi mmehesabu wanaume wanga. Si ni ofa?
Leo ulikuwa na shekhe, kesho ulikuwa na mtangazaji, kesho kutwa ulikuwa na mwanasiasa, kesho ofa hiyo umeipata. Ni matezo. Bora tu usifanye mzaha ukasema bosi mimi nishakuchoka, wacha sasa nitaka ni badilishe kidogo.
Niache.
Wamembamba tu siku zote, ngoja sasa nitafute mmoja tuntuni Big D. Yani hiyo haitakiwi. Lakini mume hakuwa, why not ujinyanyasa, ujidhulumu, nitasemwa salala juzi juzi tu, hata jana na leo. Mimi Mungu alhamdulillah amenijalia mwanamume na nafurahi kwa mwanamume, lakini ingekuwa mwanamke, mwanamume angenichezea baba. Nenda aje mwingine, nenda aje mwingine. Hai ukuwa mfanyeje? Ni kung'ang'ania, ng'ang'anie mama tu bwana. Kwa sababu angalia, Mungu alijalia tusiowe jamaa, kwa sababu hufai kugombana na jamaa yako, lakini mke, mume gombana naye, si jamaa yako. Na uona hakuna neno la kuwa amekata kizazi ukikosana na mume, kwa sababu si kizazi,
Na mume kweli. Yale maunganisho tu.
limekuja na lende zake. Yani ni kunyanya sana, yani kuteta sana.